Ya wakali wa Mzinga, nyinyi ni watu wa heshima sana.
Ni kweli kabisa, hujakosea.
Muliheshimishwa na Kigoma kwenye ukataji wa tiketi na mkawaheshimisha siku ya mchezo.
Yaani wewe hujakosea, sisi ni watu wa heshima ambao tupo na tunajipanga kwa ajili ya Yanga.
Yule jamaa kule anasemaje? Anataka umwangalie yeye.
Nasema hivi, sisi ni kweli ni watu wa heshima na tunajipanga kwa ajili ya Yanga. Na ndio maana unaona klabu ikatuletea gari hapa kwa ajili ya sisi, kwa sababu kwa wingi wetu tulikata tiketi hapo na kweli tukaenda uwanjani. Kwa hiyo kwenye hilo hatuna shaka.
Next time unaambiaje sasa kuhusu hamasa kuanzia hapa kwanza?
Ya mimi nasema kwamba wapenzi na washabiki wa Yanga wajipange kwa michezo ijayo, lakini sisi kama wakali wa Mzinga bado tutatumia fursa hii kuambia klabu kutuletea mashine hapa ili waweze kukata tiketi hapa, kwa sababu sisi kama wakali tulikata tiketi zaidi ya 80 hapa. Kwa hiyo tutajipanga kwenye michezo ijayo ili klabu ituletee gari tena na ikate tiketi hapa.
Turudi kwenye pointi ya msingi. Mmekata tiketi, mmemaliza, mmeenda kuujaza uwanja. Kwenye kuujaza uwanja sasa ndo kwenye matokeo hapa. Matokeo, TP Mazembe analala kwa goli 3-1, wakiondoka na malalamiko kibao wakisema ule uchawi wao waliweka golini, Ball Boys ameenda kuutoa.
Kwanza nataka nikanushe, ule ni mpira. Mpira ni mchezo ambao wa mahesabu. Wao wameingia uwanjani, beki wetu amefanya mistake, wamepata penati na sisi tukajipanga. Na swala la uchawi ambao unasema kwamba Ball Boys katoa, sio kweli. Ball Boys hajatoa uchawi kwenye hilo, na mimi nakanusha.
Wao wanasema yale maji yale kuna kitu chao waliweka kwenye maji Ball Boys, kwa nini akayatoe?
Mtangazaji, Ball Boys hakuchukua maji. Ball Boys alikwenda pale, alichukua mfuko wa glavo ambao ulikuwa golini, akachukua akaenda kuficha. Na kama wao si alikuja mtu wao alimwaga maji. Kwanza uchawi unacheza namba ngapi? Mpira ni mchezo wa mahesabu. Akikuzidi mwenzio ndio anakuwini. Kama sisi kipindi cha kwanza tumeingia pale wametuwini, ingawa wao wameingia ndani, beki wetu amemkwatua penati, wala hatukugoma. Na sisi kama washabiki ndio tulikuwa tunapiga makofi kwamba ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo baadaye mwalimu wetu akatumia akili, akaangalia nifanye nini, akawaelekeza. Sababu mwalimu anatumia hesabu sana, yule mwalimu ni msomi. Hivyo hesabu akapanga mashambulizi, tumepata matokeo. Huu uchawi umecheza namba ngapi? Hebu niambie wewe mtangazaji.
Wanasema kocha wenu alitokea Buza, lakini sasa hivi wanaamini kwamba yeye ni Mjerumani, kwa sababu walikuwa hawaamini kwamba kuna Mjerumani ambaye anaitwa Saidi. Ndio maana wakanasema ametoka Buza. Ila sasa hivi ile mbungi inayopigwa ya gusa achia twende kwao, mpaka wao inawachanganya.
Yaani labda nikwambie hivi, hata sasa hivi bado hawaamini kama yule Mjerumani. Hawa wenzetu wamekaa wao, yaani wao hata ukweli kusema kweli wanashindwa. Wao jana wameshinda goli moja kwa tabu, roho mkononi. Roho mkononi, wanaomba mpira uishe. Lakini mpira ni sehemu ya mchezo. Kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kushinda. Sasa wao wanataka kushinda, alafu wao wana tabia. Timu tunazocheza sisi nazo Yanga, wao wanakuambia ni mbovu. Ila timu wanazocheza na wao ni mzima. Lakini mimi nataka niwaambie hata wao kwetu ni wabovu. Kwa hiyo kama timu tunazocheza nazo ni mbovu, mimi na imani hata wao kwetu ni wabovu, kwa sababu tushawapiga zaidi ya sio kuwapiga, yani tumewachenyeta zaidi ya mara tatu mara nne. Na nakuhakikishia mechi ijayo ndo watajua kama yule Mjerumani au yule katokea Buza, kwa sababu ana hesabu nyingi kichwa chake. Yaani kile kichwa kina madini.
Clement Mzize.
Fundi mmoja.
Clement?
Fundi mmoja, hamna forward kama yule sasa hivi. Katika Premier League kuu, Clement Mzize ni forward namba 1 ambaye ana uwezo. Kwanza ana uwezo wa kupunguza na kufunga. Na wewe unaona goli alilofunga ni goli la msimu lile. Hapa na Kariakoo. Hapa na Kariakoo naifuata ndo kama ilivyo. Kwa hiyo nataka nikwambie huyo ni mtu hatari sana. Katika ligi kuu unapozungumzia maforward, Clement Mzize ni forward ambao mkali na ana uwezo. Na sisi tunasema tutaendelea kumlea. Tumemtoa Yanga B yule. Yule hatukuchukua kama wachezaji wengine waokota makopo huko na waleta. Yule
Kuna timu inaokota makopo kwani imechukua?
Ya. Kwa hiyo uone kuna wachezaji Wametangazwa kwenye media mpaka leo hatuwaoni, wanarukaruka tu.
Mutale.
Mimi sijahitaji jina la mtu, lakini kuna wachezaji wanarukaruka.
Umemwona aliye Mpanzu?
Mimi sijui, wewe utajua wewe, taja wewe.
Umemwona jana alichokifanya pale?
Kafanya nini?
Anamwekea mtu ahwa anaweka kamba.
Hafanye kama unajua unaposema anafanya, hebu muangalie Chama anafika kwenye box. Anafanya nini? Hebu muangalie Pacome, hebu muangalie Nzengeli anafanya nini? Maana yake anaisaidia timu, sio anarukaruka kama chura tu. Mchezaji anatakiwa aonyeshe uwezo. Na unaposema umesajili professional, professional lazima asifanane na mchezaji wa ndani. Wale wachezaji wote kama Chasambi tu. Hivi kuna tofauti gani hao unawataja na kina Chasambi?
Na Chasambi, Mpanzu na Chasambi.
Tofauti ya Chasambi na yule ni nini? Niambie wewe. Tofauti ya Chasambi na Mpanzu ni nini? Kwa sababu Mpanzu yeye anarukaruka tu na Chasambi anarukaruka. Sasa utaniletea nani? Niletee mchezaji ambaye mwenye tija. Achukue mpira. Hebu angalia Pacome, hebu niambie Pacome. Pale Simba unafananisha na mchezaji gani?
Pacome Zouzoua sio Simba tu, hata Ahali anacheza.
Mmoja. Kama unalijua hilo, manake sisi hatufanyi mchezaji kumleta kwa sababu tunaleta mchezaji. Lazima security ikae vizuri. Unapoenda kufanya research ya mchezaji lazima ukae vizuri. Juzi wamesema kwamba mchezaji sio kachomwa sindano. Sasa hivi wanataka kusema neno gani?
Wanasema Mudasiri alivyokamia ile anaonekana kabisa kama kachomwa sindano hivi yani.
Hivi katika midfield Tanzania hivi kuna midfield anafanana na Mudasiri? Hebu nitajie Mudasiri mchezaji nani?
Labda kiungo punda Muzamilu Yasini.
Yuko wapi?
Kwa Simba.
Sasa hivi yuko wapi? Ana mechi ngapi ushamuona? Manake usifananishe majuga box na wachezaji. Kuna majuga box na kuna wachezaji. Wachezaji ni wale ambao unaona kila siku wako katika first 11. Unapozungumzia kiungo Tanzania lazima utaje Mudathir Yahya, fundi mmoja, mtoto katoka Zanzibar hapo, hana shida.
Kwa kumalizia sasa, mnaiona hatua robo finali, mnaona mkivuna alama 6.
Yaani mimi labda nikwambie kwamba mpaka tumeamua, mwalimu ameamua kupanga kikosi chake vizuri, kwamba ameangalia mapungufu ya timu na tunashukuru. Tunacheza mechi tunapata matokeo, na mimi nakuahidi pointi 6 sisi tunatia mkononi, hizo mbili zilizobaki zinarudi Jangwani, hatuna shida.
Shukrani.
Tupigie mahesabu robo finali.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, kutokea hapa pande za Mzinga Kongowe kwenye tawi tulikuwa tunapiga stori na wanachama na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans. Mimi ni Mula 28 naachia humo. Tukutane next time.